Wizara tunawaamini sana SIDO kwa sababu ni taasisi ya umma na shughuli nyingi wamekuwa wakizifanya hapa nchini. Kwa leo tunasaini mkataba ili waweze kutusaidia katika eneo la kutujengea vihenge. Na kama mnavyofahamu ya kwamba kuna fedha zaidi ya bilioni 3 zitatolewa kwa ajili ya SIDO. Ni imani yetu sisi wizara ya kwamba hizo fedha zitatumika vikamilifu. Na mimi binafsi kama mtendaji mkuu ndani ya wizara nitakuwa nikifuatilia ana kwa ana kuhakikisha kwamba kile tunachokitoa kinatumika vizuri. Hii sumu kuvu ni tatizo kubwa. Ni tatizo kubwa kwa maana kwamba unaweza kweli nyumbani kwako wewe ukawa umechukua hatua vizuri kabisa za kuhifadhi chakula. Lakini ikumbukwe kwamba sio kwamba kila siku majumbani kwetu sisi tunakula majumbani. No, unapokuwa safarini maana yake utakula hotelini, unapokuwa hata makazini mwingine unakula ndani ya mgahawa. Kwa hiyo unaweza ili jambo lisikutokee nyumbani, lakini ikakutokea kwenye maeneo mengine ambapo unaweza kuwa uko safari au pengine uko kwenye vikao kama hivi. Kwa hiyo ni vyema kwamba hii elimu inatakiwa kumfikia kila
Fika mwisho wa mradi, basi tutakuwa na Watanzania wengi ambao watakuwa wanazalisha hizi silos, na kwa maana hiyo Watanzania wengi watakuwa na nafasi ya kuweza kuzipata.
Kama mazao yameshaathirika, haishauriwi kuwapa wanyama, kwa sababu ukiwapa wanyama, aidha wao watakuwa kama ni mayai, bado yatakuwa na sumu ile ile ambayo mtu atakayeenda kutumia mazao hayo anaweza akaathirika moja kwa moja.